Shika Biblia yako, shika kalamu yako, tuongee mambo ya Bwana. Amen. Encounters with God. Bwana Yesu asifiwe. Encounters with God. Sasa leo andika hivi: umuhimu wa kukutana na Mungu dash sifa za Mungu aliyekutana na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kichwa cha somo andika umuhimu wa kukutana na Mungu dash sifa za Mungu aliyekutana na Musa. Praise the Lord. Tumeongea sana kuhusu hili eneo na I hope today I will close this part, tuendelee na mambo mengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate kwenda mbele, kwa sababu kumbuka tunachojifunza ni kuhusu utumishi. Target yetu sisi ni utumishi. Lakini I've always said kwamba huwezi kumtumikia Mungu kama hujakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na usicomplicate sana swala la kukutana na Mungu. Haleluya. Kukutana na Mungu ni saa ile unaposikia mguso wa Roho wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukawa unapokea ule mguso kwa unyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kukutana na Mungu ni saa ile unapopata mguso wa Roho Mtakatifu. Labda tulikuwa ibadani, labda tulikuwa tunaabudu, and then the Spirit of God touches you. Saa ile unaposikia hiyo kitu ukakubali kukaa, kutulia hapo na kuendelea kusikiliza, kama ulikuwa unaabudu na kuendelea kufanya ibada yako, Mungu anakuongeza kina. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri unavyoendelea kuchochea, Mungu ataendelea kuongeza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, atakuonesha na mambo mengine makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. It begins with that. Haleluya. Na hakuna mtu ambaye ameokoka ambaye hajawahi kutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka nilichosema? Hakuna mtu aliyeokoka ambaye hajawahi kutana na Mungu. Kama umeokoka, maana yake umewahi kutana na Mungu. Usinge kutana na Mungu, usingeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ili uokoke lazima ukutane na Mungu mkabala. Na ukikutana na Mungu mkabala, dhambi yako inakuwa dhahiri. Unajiona jinsi ulivyomkosea Mungu, unajiona jinsi unasikia kuhukumiwa. Unaona huna namna nyingine isipokuwa kutubu, kugeuka na kuacha dhambi na kumwishia nani? Kwa sababu you cannot meet God and not commit your life to him. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye ameokoka ameshakutana na Mungu. Tatizo wewe unataka kuleta dini. Dini ni ile ya kusema kwamba kukutana na Mungu lazima uone kichaka cha moto kinaungua. Hiyo sasa ni dini. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na walokole wa siku hizi, fikiria tu Mungu angelipua kichaka yani. Saizi alipue mgomba ule pale nje. Uwe unawaka moto afu hauteketei. Tutajenga kanisa pale. Ndio shida ya walokole wa siku hizi. Lakini Yesu alisema saa inakuja nayo sasa ipo, si ndio? Ambapo Mungu anatafuta watu waabuduo halisi watakaomwabudu katika roho na kweli. Haleluya. So God has stopped hizo ibada high place worship, sijui kwenye migomba, kwenye mti wapi, Mungu ameacha. Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu akikugusa rohoni mwako, kumbuka wewe ni hekalu la Mungu. Haleluya. God is interested in living temples. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko interested na mahekalu yaliyo hai yanayoishi. Mungu anakaa ndani yako. Kukutana na Mungu ni saa ile Mungu anapokugusa kutoka ndani ya roho yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kuchochea hiyo kitu utamuona Mungu kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Lift your hand, sema Bwana, siku ya leo niko tayari kukutana na wewe. Mimi niko tayari, roho yangu iko tayari kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now, nimesema kukutana na Mungu, umuhimu wa kukutana na Mungu, sifa za Mungu aliyejifunua kwa Musa. Kwenye ile scenario ya Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile incident ya Musa yako mambo mengi sana tumeyaongea. Lakini ninapozungumza kwa habari ya sifa za Mungu aliyejitokeza kwa Musa, nataka unote mambo matatu. La kwanza, nilikuambia kwenye part 1 nilipokuwa naongea kwamba Mungu aliyekutana na Musa ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So Musa alikutana na Mungu, wala si interest yangu kuongea sana kuhusu utakatifu kwa sababu tumeongea na zile part ziko kwenye YouTube, unaweza ukaziona. Hallelujah. The very first thing Mungu alifunua kwa Musa ilikuwa ni holiness, ni utakatifu. Vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni nchi takatifu. Kwa nini nchi ilikuwa takatifu? Kwa sababu Mungu mtakatifu alikuwa mahali pale. Mahali popote ambapo Mungu anajidhihirisha ni mahali patakatifu, kwa sababu utakatifu wa Mungu ukidhihirika huwa unagusa kila kitu kilicho uweponi mwa Bwana. Kwa hiyo Mungu hawezi kujidhihirisha mahali alafu asiguse maisha ya watu, haiwezekani. Ndio maana unapokuja ibadani lazima uje na moyo uliotubu, lazima uje na moyo ulionyenyekea, kwa sababu yeye anasema nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, nakaa pamoja na yeye aliyo na roho iliyo tubu na roho iliyo nyenyekea. Every time unapokuja ibadani you have to come humbly, uje na moyo wa unyenyekevu, uje na roho iliyotulia, uje na roho iliyo na matarajio, uje na moyo inayojua kwamba mahali hapa ni mahali pa uwepo wa Bwana na Mungu anakutana na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There is no way God can come to a place and not touch lives. Hawezi kuja Mungu mahali asiguse watu. Hawezi kuja Mungu mahali asibadilishe mazingira ya mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mtu mwingine anaweza akaja tu akaingia pale mlango akasema, hapa mbona kama kuna upako wa ajabu. Umenielewa? Why? Because the presence of God affects the environment. Mungu akitokea mahali popote huwa mazingira lazima yaitikie. Kila kitu lazima kifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lift your hand, sema we Bwana, leo mimi nimejua kwamba ndani yangu wewe unakaa na mimi ni hekalu lako takatifu. E Bwana, mahali popote nitakapokuwa, uwepo wako udhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Watu waone uwepo wako katika jina la Yesu. Lift your voice and pray. I cannot hear you. Wherever you go, uwepo wa Mungu uende pamoja na wewe. Nguvu za Mungu zionekane. Maadamu umembeba Yesu ndani ya moyo wako, maadamu umembeba mfalme wa dunia yote, maadamu umembeba Bwana wa mabwana, mahali utakapokwenda utukufu wa Bwana na uwepo wa Bwana udhihirike. Ukifika mahali popote watu waone mtumishi wa Bwana amekuja mahali hapa, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Now the second thing tulichokiongea kuhusu Mungu aliyejifunua kwa Musa, Biblia inasema kwenye mstari wa 6 ule anasema, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, mateso yao nimeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninajua, akasema ninajua maumivu yao, nimeshuka ili niwaokoe kwa maana ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa ya pili, sema Mungu aliyemtokea Musa ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayeona, ni Mungu anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We serve a God anayesikia. Na tukijua kwamba tunaye Mungu ambaye anasikia, then maombi yako yanakuwa tofauti. Kwa sababu uhakika wako wa maombi unaongezeka ukijua kwamba Mungu anasikia maombi. Bwana Yesu asifiwe. It is very important kunoti hicho kitu kwamba Mungu anasikia. Pigia mstari, ukijua kwamba Mungu anasikia. Biblia inasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ukisoma kule mbele. Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na tukijua kwamba asikia chote tuombacho, basi tunajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Then you will pray maombi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuomba kwako kutakuwa kuomba kwa imani. Ndio maana nimesisitiza sana kwamba Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu sio kwamba anasikia tu, Mungu pia anaona. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nimesikia kilio cha watu wangu Israeli na mateso yao nimeona. Pigia mstari neno watu wangu. Haleluya. Ile neno watu wangu pigia mstari, I will come to that. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kilio cha watu wangu Israeli na mateso yao pia.
Akasema nami nimeshuka ili niwaokoe. Pigia mstari, sema nimeshuka. Pigia mstari hayo maneno. I'll talk about that too. Kwa maana nayajua mateso yao. Hallelujah. So we serve a God who knows. Mungu anayejua vitu. Hallelujah. Mungu sio stranger kwenye maisha yako. Tingishe jirani yako, mwambie sikiliza. Mungu sio stranger kwenye maisha yako. God is not a stranger kwenye maisha yako. Ni Mungu anayejua. Haleluya. Mungu sio stranger, ni Mungu anayejua maisha yako. Haleluya. Tunamtumikia Mungu anayejua mambo yako. Kama Mungu anajua, basi utakuwa na uhakika pia. Unajua imani ni kuwa na hakika. Uhakika wa imani unautoa wapi? Unautoa wapi? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Ukisikia kwamba Mungu anajua mambo yako, imani inaongezeka. Haleluya. Haijalishi mazingira ya nje yanaonekana nini. Unajua mimi, Salome mke wangu kama ana shida, akijua kwamba mimi najua, hata kama saizi hicho kitu hana, hiyo imeisha. Sema imeisha hiyo. Imeisha. Madam ninajua. Madam ninajua, anasema mume wangu anajua, kesi imeisha. Unajua Salome hawezi kuja kuniambia kila siku, baba sina gauni. Kwa nini aniambie? Najua kama hana gauni mimi najua. Haleluya. Na kama anajua hana gauni, najua ninachotakiwa kufanya. Yesu aliwahi kuambia watu, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni. Yaani kama mimi naweza kumpa Joshua kitu anachotaka. Akisema nataka hiki nampa hicho. Imagine God. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba Mungu tunayemwabudu anajua, ukijua kwamba Mungu tunayemwabudu anaona, anasikia, mashaka ndani ya moyo wako lazima yaishe. Mashaka ndani ya moyo wako lazima yaondoke. Sina mashaka, sina mashaka, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako. Come on somebody. Sina mashaka, sina mashaka, jina lako lina nguvu, sina mashaka,
Sina mashaka,
jina. Kwa mara nyingine tena, sina mashaka,
sina mashaka, jina lako lina nguvu,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina. Ukijua kwamba Mungu anasikia, ukijua kwamba Mungu anaona, ukijua kwamba Mungu anajua, Mungu wa dunia yote. Unajua lazima ujifunze neno la Mungu likikaa ndani yako, lazima ujifunze kuhusianisha mambo. Yesu aliwahi kumwambia mtu akamwambia, ukiweza yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Now imagine, unatakiwa ujue tu kwamba Mungu anajua, Mungu anaona, Mungu anasikia. Ukiweza, mambo yote yanawezekana kwa yule aliyeamini. Aliyeamini nini? Kwamba Mungu anajua shida yako, kwamba Mungu anajua udhaifu wako, kwamba Mungu anajua mapungufu yako. Haleluya. Uzuri wa Mungu tunayemwabudu ni kwamba akitaka kukufanyia kitu hakufanyii kwa sababu una deserve, anakufanyia kwa sababu ya wingi wa neema yake. Haleluya. So all you need to know ni kwamba anajua. Anajua kwamba una deserve au sio, hilo halikuhusu, linamhusu yeye.
Lakini Jehova amesema nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu. Maana yake nitasema anastahili hata yeye asiyekuwa anastahili. Ukijua tu kwamba Mungu anajua, yani unajua kabisa kwamba haijalishi ninastahili au sistahili. Mungu ni wa rehema. Jehova ni mwingi wa rehema. Jehova ni mwenye fadhili. Yeye atafanya si kwa kadri ya utakatifu au wema nilionao, atafanya kwa kadiri ya uzuri wa uaminifu wake na wema wake na wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We serve a God ambaye anatuelewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimesikia kilio cha watu wangu, sema watu wangu. Matendo ya Mitume sura ya 9, I think. Sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9. Nikwambia ninasema kitu kuhusu watu wangu. Sura ya 9 Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 9. Bwana Yesu asifiwe. Haya anaposema nitawaita watu wangu wale, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Is it kwenye Acts au ni Romans? Bwana Yesu asifiwe. Yes, Romans chapter 9 verse 25 26. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 9 mstari wa 25 na wa 26. Tusome pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja ananielewa? Soma pamoja na mimi sura ya 9 mstari wa 25 na 26 wa kitabu cha Warumi. 1 2 3 go. Ni kama vile alivyosema nani? Bwana. Sijawasikia, mko wengi. 1 2 3, twende. Sijasikia, mko wengi. 1 2 3, twende. Nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu. Na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana watu walikufuta wakasema huyu ni malaya, wakasema huyu ni muuni. Biblia inasema tena itakuwa mahali pale waliposema hawa si watu wangu. Bwana anasemaje? Wataitwa wana wa Jehova. Mahali pale waliposema huyu hastahili, Bwana anasema huyu anastahili. Haleluya. Mahali pale waliposema huyu hafai, Bwana anasema huyu anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu kwa sababu wewe unajua maisha yangu. Asante Yesu kwa sababu wewe unanielewa vizuri kuliko wanadamu wanavyonielewa. Asante Yesu kwa sababu wewe unaona. Kwa jina la Yesu pigie makofi Jehova. Haleluya. Andika namba 3, sifa ya 3 ya Mungu aliyemtokea Musa. Mungu aliyemtokea Musa ni Mungu wa rehema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. He is a God of mercy. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa rehema. Ni Mungu wa rehema. Haleluya. Soma pamoja na mimi yale maandiko kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3. I think it's from verse 6. Mungu aliposema nimesikia, aliposema nimeona, akasemaje? Akasema nami nimeshuka. Pigia mstari maneno nimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akaona jambo, hawezi akasikia jambo alafu asichukue hatua. Hallelujah. That is not the God that we serve. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akaona vacuum asifeel hiyo vacuum, haiwezekani. Hawezi akaona mateso unayoteseka. Hawezi akaona akasikia kilio chako. Hawezi akajua asifanye jambo kwa ajili yako. The integrity of God will not allow him to sit watching while you suffer. The God that we serve will suffer together with you. Hallelujah. Now when he suffers together with you, his goal is not to remain there. His goal is to lift you from suffering. Hallelujah.
Mungu hawezi akakuona unateseka akakuacha hivyo hivyo. Hatua ya kwanza, he becomes your comforter kwa kuteswa pamoja na wewe. Hatua ya pili, he delivers you from your afflictions. Atakutoa kwenye hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekisikia kilio chao, mateso yao nimeona, nami nimeshuka ili niwaokoe. Sema nimeshuka. Unajua mnapozungumzia Mungu kushuka kuna sura mbili. Haleluya. Ukisema Mungu anaposema nimeshuka kuna sura mbili. Haleluya. Sura ya kwanza ya Mungu kushuka is when God himself comes. Mungu akija, yeye kama yeye Mungu katoka kaja. Haleluya. Mungu kama Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Katoka kaja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kama Jehova akija, unajua Mungu hawezi kuja hapa tukamuona Mungu kama mimi nilivyosimama hapa. In most cases ukiona kwenye Biblia, what you will see ni kitu kinaitwa similitude. Yaani kitu fulani kinachojitokeza, taswira fulani, picha fulani ambayo ile picha ina communicate, ina tafsiri, inawasilisha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. This is what happens Musa wakati anaona kichaka cha moto kinawaka lakini hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Unajuaje kama saa ile Mungu alishuka? Watch what he says. Vua viatu vyako maana mahali uliposimama ni patakatifu. Alafu anasema mimi ni Mungu. Haleluya. He introduces himself. Kwa lugha nyingine, when God comes, his glory comes. Utukufu wake unashuka. Tunaona attributes of the presence of God. Tunaona sifa, viashiria vya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That sense of fear of God. Mungu akishuka mahali pa ibada, the fear of God comes. Unajua ile hofu ya Mungu inawaingia watu. Watu wanajikuta wako kwenye ibada wamezama. Kila mtu, watu waliokuwa wenye dhambi, watu wanaanza kulia, watu wanaanza kujuta kwa dhambi zao. Kwani kwa sababu mwenyewe mzee wa siku amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Moses alipoambiwa Musa akageuka na akasema vua viatu maana mahali uliposimama ni patakatifu. What happens? Biblia inasema Musa akainama ibada. Akasujudu mpaka chini, akafunika uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana aliogopa, sema aliogopa. The fear of God came. Hallelujah. When Isaiah saw God, Isaiah alipomwona Mungu kwenye sura ya 6 inasema nikasema ole wangu mimi maana ni mtu mwenye midomo michafu. The presence of God, Mungu akijidhihirisha yeye mfalme mzee wa siku, akijidhihirisha, the fear of God comes. Watu ghafla wanaanza kujiona jinsi ambavyo ndani yao kuna hali ambayo sio. Hallelujah. Sudden realization. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliye mtakatifu sana akatokea. Suddenly you realize kwamba mimi sifai kabisa. Unaanza kutafuta msaada wa nani? Wa Bwana. He drives you to look for help. Hallelujah. Fear of God comes. Hofu ya Mungu inakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Now there are places kwenye maandiko ambazo inaonesha Mungu amefanya nini? Amejidhihirisha kwa sura hiyo. Bwana Yesu asifiwe. There are so many places. Hiyo Kutoka sura ya 3 mstari wa 2. That is one part. Hallelujah. Ni sehemu ya kwanza. Lakini go with me in Exodus chapter 19. Kitabu cha Kutoka sura ya 19. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mtu mmoja ananielewa? Kitabu cha Kutoka sura ya 19. Kama umefika sema amina. Alafu wewe kuna mstari pale wa 9 mpaka wa 25, japokuwa mimi sio interest yangu kusoma mistari yote hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 19 unaweza kuanza kusoma kuanzia mstari wa 9. Mstari wa 9 Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe hata milele. Musa akamwambia Bwana maneno ya watu. Mungu alimwambia, tazama mimi naja, mimi naja. Bwana mwenyewe anafanya nini? Nitakuja kusema nawe katika wingu, ili watu hao wafanye nini? Wasikie ninaposema na wewe, nao wapate kukuamini hata milele. Watu siwalaumu Israeli ukiona wanaendelea kumlilia Mungu wa Musa mpaka sasa hivi, because deliberately Mungu alifanya hivyo. Haleluya. Anasema ili wapate kukuamini wewe hata. Haleluya. So it is God himself aliyesema mimi nafanya nini? Nakuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea pale akasema kwenye mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Musa baada ya kuambia watu, si ndio?
Musa akateremka mlimani wakati Mungu anamwambia mimi naja, si ndio? Alikuwa mlimani akashuka. Sawa? Sasa Musa akateremka mlimani akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao. Musa wakati anawafanyia utakaso, anaomba kwa Mungu, wao wakaenda kufanya nini? Wakaenda kufua nguo. Kama wewe ambavyo ukija kanisani unachojali sana ni nguo gani utavaa. Wakati pia inasema maandalio ya moyo ni ya you care so much utavaa nini kanisani kuliko hali ya moyo wako ukoje. Wakati ukija ibadani unakuja kukutana na Jehova. Haleluya. Sema nakataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Musa akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu msimkaribie mwanamke. Sawa? Mstari wa 16, naomba tusome wote kuanzia mstari wa 16. 1 2 3, twende. Ehe, wakati wa asubuhi. Ehe. Ehe. Na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kitu. Angalia reaction ya watu. Mzee wa siku aliposhuka watu wakaanza kufanya nini? Njoni sasa, kaja sasa, njoni. Ehe. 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 Rudia tena mstari wa 18. Kwa sababu Bwana alishuka. Rudia tena. Kwa sababu Bwana. Ehe. Na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Ehe. Mlima wote ukatetemeka. Ehe. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi sana. Ehe. Mungu akamwitikia kwa ehe, mstari wa 20, Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamusa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Ehe. Ehe. Shuka chini waonye, kwa sababu Mungu akagundua kuna shida. Niliyosema wajiandae, wao wamefua, wamepiga pamba badala ya kuandaa moyo. Haleluya. Unapokuja ibadani, ndugu yangu, kitu cha kwanza unatakiwa kuandaa ni nini? Unapokuja ibadani, kitu cha kwanza unatakiwa kuandaa ni nini? Unapokuja ibadani, kitu cha kwanza unatakiwa kuandaa ni nini? Haleluya. Ehe, anasema watu wamepiga pamba baada ya kufua nguo. Ehe. Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini waonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Makuhani nao wamkaribiao Bwana wajitakase, Bwana asije akawavurikia. Wakuhani, nyie washikaji zangu waimbaji tunaosimama hapa. Haleluya. Oh Bwana, tunataka tukuone uweponi mwako. Mungu anatukaushia tu saa nyingine, anatuangalia tu, anasema hawa bana wamekuja na nguo zao wamefuafua. Nikimwangalia huyu jana alikuwa anamsengenya mwenzie. Nikimwangalia huyu kazini jana, eti Bwana shuka, shuka Baba na uweza na nguvu, akishuka. Haleluya. Mungu anasema bora nikae mbali tu, bora nijikalie zangu mbali, nisije nikawamaliza. Sema asante Yesu kwa rehema. Haleluya. Makuhani nao wamkaribiao Bwana wajitakase, Bwana asije akawafurikia. Mstari wa 23, Musa akamwambia Bwana, watu hawa hawawezi kuukaribia mlima wa Sinai, kwa kuwa wewe ulituhusia ukisema, wekeni mipaka kando kando ya mlima na kuwatenga. Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe, nawe utakwea wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije akawafurikia juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono kifuani, sema Roho Mtakatifu, kuanzia leo naomba unisaidie kila ninapokuja ibadani niwe mtu anayejiandaa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza kunisaidia kujiandaa kukutana na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unaweza kunisaidia kukutana na Bwana. Siri iko hapo tu mpendwa, tunamwabudu Mungu aliye mtakatifu. Anasema nakaa mimi mahali patakatifu alipoinuka pamoja na yeye aliye na roho iliyo tubu na kunyenyekea. When you come to church you must change your mind. Acha kuja mlangoni hapo kwa mazoea.
When we come here, we come for fellowship and God is with us. Bwana Yesu asifiwe. Punguza mazoea ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So that is just one part. Lakini Mungu kushuka pia unaweza kuona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 2 mpaka wa 8. Wakati Musa alipomwambia Mungu, nioneshe utukufu wako, Mungu akamuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akashuka juu ya mlima akalitangaza jina lake. You can go and read there. Si interest yangu kuongelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. But the Bible also has situations ambazo Mungu anaposema ameshuka, it is about the self-humiliation of God. Hallelujah. Ni saa ile Mungu anapoamua kuachana na utukufu aliokuwa nao ili akae kwenye hali ulionayo wewe. And that is the expression of mercy. Bwana Yesu asifiwe. So when God says, nami nimeshuka ili niwaokoe, what is he talking about? Sio tu kwamba ameshuka kwenye mlima kwa ajili ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. God is talking kwamba nime experience mateso pamoja nao. Ndio maana kwenye Isaya 50 ile 63 mstari wa 7 mpaka 9 anasema katika mateso yao yeye naye aliteswa. Bwana Yesu asifiwe. It is about God accepting to take your suffering. Inahusiana na Mungu kukubali kuchukua mateso ya kwako. Inahusiana na Yesu kukubali kuuacha utukufu aliokuwa nao na yeye kukubali kutwaa namna ya mtumwa ili ashuke apate experience ya kwako, ili yeye akuinue kutoka katika mateso na akulete mahali pa uhuru. Mpigie Jehova makofi. Utakutana na stori hiyo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53. Biblia inasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuzungumza pale, anasema ni mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Biblia inasema lakini tulimdhani kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Unapozungumza habari ya Mungu kushuka, it's about Jesus himself accepting to become part of your suffering so that he can lift you up from your suffering, na wewe upate kuwa na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nami nimeshuka ili niwaokoe. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 63 anasema, hebu fungua Isaya sura ya 63 tusome hapo kwanza. Kuna mistari naipenda kusoma kwanza ule mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. 63 kuanzia mstari wa 7 kitabu cha Isaya. Kuna maneno mazuri sana anazungumza kutoka pale. Biblia inasema maana alisema ndio watu wangu hawa, akawa mwokozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Let's read kuanzia mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. 1 2 3 go with me. Haleluya. Go with me. 1 2 3 63 kuanzia mstari wa 7. Bwana anasema nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia. Na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli aliyowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema hakika hao ndio, ya mstari pale, hakika hao ndio watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema tu ndio watu wangu, anasema maana alisema hakika hao ndio watu wangu, si ndio? Wana wasio na hila akawa mwokozi wao. Mstari wa 9, 1 2 3 go. Katika mateso yao yote yeye aliteswa. Rudia tena. Katika mateso yao yote yeye aliteswa. Rudia tena. Katika mateso yao yote yeye aliteswa. Nikwambie siri moja. Unapoona kitu kimeandikwa kwenye Biblia, Mungu amefanya kwa ajili ya mtu mwingine, maana yake God has established a precedent. Mungu ameweka kielelezo, na kwamba kama aliwahi kufanya kwa Israeli anaweza kufanya kwa ajili ya kwako. Anaweza kufanya kwa ajili ya kwako. Kama alisema hakika hao ndio watu wangu wasio na hila, basi uwe na uhakika makosa yako hayazuilii rehema za Bwana. Makosa yako hayamzuilii Bwana kukuonesha rehema. Mapungufu yako hayamzuilii Bwana kuwa Mungu wa rehema. Rehema ni sifa zake. Rehema ni sifa ya kwanza, sifa kuu ya Bwana. Anasema hakika hao ndio watu wangu, wana wangu wasio na hila. Alafu anasema akawa mwokozi wao. Sio walimlilia tu, akawa mwokozi wao. He chose to be their savior. He chose to be their deliverer. Kwa namna ile ile Yesu alivyochagua kuwa mwokozi wako, kwa namna ile ile Yesu alivyochagua kuwa mkombozi wako, kwa namna ile ile Yesu alivyochagua kuwa mtetezi wako. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mtetezi wangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mkombozi wangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu katika wewe ninao ukombozi ulio kamili, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anasema akawa mwokozi wao katika mateso yao yote aliteswa. Anaendelea anasema na malaika wa uso wake akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika wa uso wake akawaokoa. Anaendelea kusema pale, kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. I want to submit to you today. Nataka nikwambie kwamba kama Mungu anaweza kuamua kwa hiari yake kusema hawa ni watu wangu, Israeli ni watu wangu. Kama Mungu anaweza kuamua kwa hiari yake kusema hawa ni wanangu wasio na ila, anaongea na Israeli. Usifikiri hawakuwa na dhambi. Kuna watu katikati yao walikuwa wameshaabudu masanamu ya Misri wengi tu. Ndio maana walikuwa wepesi kutengeneza ndama. Halo, haya mambo ya kutengeneza ndama walijifunza wapi? Ndama walijifunza wapi? Kama walikuwa watu wa Mungu. Usifikiri kwamba walikuwa watu wa Mungu sana. Katikati yao kuna majitu yalishaabudu sanamu, yalishatengeneza ndama huko, yalishaabudu ndama. Ndio maana Musa alipokuwa haonekani yakachonga nyingine. Lakini God said, hawa ni watu wangu, wana wangu wasio na hila. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanangu wasio na hila. That in itself mimi napigia msana, najua kwamba aha, hakuna kosa naweza fanya likawa kubwa likazuia rehema za Mungu kwenye maisha yangu. Biblia inasema rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. If God did it for Israel, then he can do it for me. Hiyo sio tiketi ya kutenda dhambi mpendwa, ila inakuwekea tahadhari ndani ya moyo wako kwamba if God can go to that length, kama Mungu hatajali atafanya wokovu kwa ajili ya maisha yangu, haijalishi uovu mbaya niliyofanya, maana yake wema wa Bwana ni mkuu sana. Wema wa Bwana ni mkuu kiasi cha kushika moyo wangu na kuniwekea obligation ya kuogopa nisimkosee sana, ya kunifanya niogope kabisa kumkosea Bwana. Hizo rehema za Bwana zinaleta responsibility kwenye maisha yako. Uwajibikaji lazima uzaliwe ukijua kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, ukijua kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mpendwa, haikupi room ya kwanza kucheza cheza na hizo rehema, kucheza cheza na hizo rehema. Na maandiko yanasema tukitenda dhambi kwa makusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu nyingine, hakuna tena toleo jingine, kwa sababu Mungu hana Yesu mwingine wa kumtoa kwa ajili yako ukichezea damu ya Yesu ambayo imekuokoa sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa. Kitabu cha Isaya 53, if you can go back. Mungu anaposema nimeshuka ili niwaokoe, he is not talking about tu kushuka Mungu kama Mungu kuonekana as a similitude. He is talking about yeye kubadilika, kutwaa namna ya mtumwa. Isaya 53 wa Filipi sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina Isaya 53 inasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katikati ya nchi kavu. Anasema yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Ili tu awe mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Mungu akubali kuonekana. Unajua, sikiliza. Ukiona watu wanadharau wokovu, wanadharau ulokole, tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi. Haleluya. That is how low we are. Kwa Mungu anaamua afanane na sisi. Haleluya. I don't know if I can say that again. Ukiona watu wanadharau ulokole, ni dalili ya how low we are. Sisi tuko chini, dhambi ilitupeleka chini kiasi gani, ambayo inamlazimisha Mungu akubali kufanana na sisi. Lakini lengo lake sio kukaa hapo. Lengo lake ni kutuinua kutoka hapo, ili na sisi atuinue tufanane na watu wakuu, ili atuinue na sisi tuketishwe na watu wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Haleluya. Mungu kukubali kujua huzuni walionayo wanadamu. Mungu kukubali kujua masikitiko ya wanadamu.
Masumbufu ya wanadamu, mambo yanayokunyima wewe usingizi. Mungu anaposema nimeshuka, it's about him understanding your situation. Yeye kuelewa hali unayopitia kwenye maisha ya kwako. Na Mungu akielewa huwa haji tu aelewe, anakuja aelewe ili akutoe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, wala hatukuhesabiwa, wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Lift your hand, sema Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe umechukua udhaifu wangu. Asante kwa sababu hakuna hali ninayopitia kwenye maisha yangu usiyoijua wewe. Asante kwa sababu hakuna maumivu usiyoyajua. Kwa jina la Yesu Kristo, leo ninakushukuru, leo ninakushukuru. Haijalishi ninaumia namna gani, ninajua wewe Bwana unaumia pamoja nami. Asante Yesu kwa kuwa faraja yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Pray to God somebody. Lift your voice, mshukuru Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mshukuru Bwana wewe, mshukuru Bwana. In the name of Jesus. Anasema sisi sote ni kama kondoo tumepotea. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu yote. Lift your hands, sema Bwana Yesu, asante kwa kubeba maovu yangu kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, asante kwa kubeba maovu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kubeba masumbufu yangu katika jina la Yesu Kristo. Leo Bwana, mimi ninao uhuru kwa sababu wewe umebeba masumbufu yangu katika jina la Yesu Kristo. Pray to God. In the name of Jesus. Unajua tunaweza tukasahau mambo mengi, lakini one thing we should never forget. One thing we should never forget. We have a God who can bear our burdens. Tunaye Mungu anayeweza kubeba mizigo yetu. Biblia inasema sisi tunaye kuhani anayeweza kuchukuliana na udhaifu wetu, kwa sababu yeye pia ameshiriki. Biblia inasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na nyama, yeye pia ameshiriki hayo hayo. Kwa nini? Biblia inasema ilimpasa yeye kuwa kuhani mwaminifu anayeweza kuchukuliana na sisi. Aka mkono wako kifuani, sema Bwana, asante kwa sababu wewe peke yako unaweza kuchukuliana na mimi. Asante kwa sababu wewe peke yako unaweza kuchukuliana na mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ujinga wangu haukunitenga na upendo wako, katika jina la Yesu Kristo. Pray to God. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 ukisoma kwenye stori ya Paulo. Paulo wakati anakutana na Mungu, mimi unajua, yani wakati natafakari haya mambo ikanipeleka pale, afu nikashangaa sana. Yesu alipomtokea Paulo, Wakati huo anaitwa Sauli, akamwambia hivi, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yesu sasa hivi sasa ameshapaa ameenda mbinguni. Na Sauli hata hakuwahi kumgusa Yesu, alikuwa anatesa tu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jesus when he appeared before Saul akasema, Sauli, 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 mbona waniudhi? Ile waniudhi kwenye Kiingereza ni persecution. Why are you persecuting me? Kwa lugha nyingine sasa Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Sauli, Sauli, mbona unaninyanyasa? Aliyekuwa ananyanyaswa ni nani? Aliyekuwa ananyanyaswa ni nani? Ni watu walokole, watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa ananyanyaswa ni nani? Watu. Sauli alikuwa ananyanyasa watu walokole, watu waliookoka. Ndiye aliyekuwa anawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu alipomtokea akasema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mbona unaninyanyasa mimi? Mbona unanitesa? Mbona unanitesa? Kwa nini unafanya vita na mimi? Kwa nini unafanya vita na mimi? Sauli akasema, ni nani wewe Bwana? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi wewe. Unajua imenishangaza. Imenishangaza. Yaani from there nikasema, mimi Mungu ananijali sana. Haleluya. Ulivyosema Bwana Yesu, asante kwa sababu anayenitesa mimi anakutesa wewe. Haleluya. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Haleluya. Nani wewe Bwana? Mimi ndimi Yesu unayeniudhi. I am Jesus. You are persecuting me, Sauli, unanitesa mimi. Kumbe mtu hawezi akakutesa wewe afu asimguse Mungu. Mateso yako ni very personal to God. Mahangaiko ya nafsi yako ni very personal kwa Mungu. Ni kitu cha binafsi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahangaiko ya moyo wako ni kitu cha binafsi sana kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu inasema wewe umeumbwa na Bwana. That in itself should give you comfort. Hicho pekee kinapaswa kukupe furaha ndani ya moyo wako. Kinapaswa kukupe changamoto, na hakuna kitu cha namna hiyo kikatokea ambacho Mungu hajawahi kuintervene. Israeli walipoteswa, Mungu akasema nimeshuka ili waokoe. Sauli alipolitesa kanisa, Mungu alikuja kudeal na nani? Na Sauli. Kwenye sura ya 12 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Herode alipoinuka kulitesa kanisa, Biblia inasema watu wakamuomba Mungu kwa bidii. Mara ya kwanza akamfungulia Petro akamwachia. Jamaa alivyoendelea na kiburi, kabla ile sura haijaisha, Biblia inasema siku moja akavaa nguo zake akakaa kwenye kiti, akaanza kusema maneno, watu wakaanza kusema hakika hiyo ni sauti ya Mungu. Inasema Mungu akamtandika pale pale. Mungu akampiga pale pale, roho ikamtoka. Kwa sababu hakumpa utukufu Mungu. Hakuna namna unaweza ukaa kwenye shida ukapitia mambo magumu, wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu Mungu asijihudhurishe kushughulika na hilo jambo. Nataka uhakika uingie ndani ya moyo wako. We serve a merciful God. Tunamtumikia Mungu wa rehema ambaye anajua mambo yako. Tunamtumikia Mungu mwenye huruma ambaye huruma ni sifa yake kuu. Sifa ya kwanza ya Mungu anayojitambulisha nayo ni huruma. Huruma za Bwana ndio zilizotuvuta hata sisi tukaokoka. Huruma za Bwana ndio zilizokuvuta ukaokoka. Ndio maana Biblia inasema au haudharau wema wake na ustahimilivu wake, usijue kwamba wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Mungu alipokuhurumia. This is why mimi na mke wangu tunapenda huo wimbo. Mimi na mke wangu Salome tunaposema Mungu amenihurumia, tunapenda kwa sababu ni Mungu ametuhurumia. Ni huruma za Bwana zilizotuvuta tukaokoka. Ni huruma za Bwana zilizokukalisha hapa wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It is because of his mercy. It is because of his mercy. Haleluya. Ni huruma na wema wake. Biblia inasema ni huruma za Bwana sisi hatuangamii. Rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Today I want you to believe. Nataka wewe uamini leo kutoka ndani ya moyo wako kwamba Mungu unayemwabudu anakujua, na Mungu unayemwabudu anakuona, na Mungu unayemwabudu anasikia. Na sifa yake ya kwanza ni Mungu wa rehema. Alipojitokeza kwa Musa kwenye Kutoka 30 alitangaza Mungu, Biblia inasema yeye mwenyewe Bwana akashuka juu ya mlima akalitangaza jina lake akasema, Bwana, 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 Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili. Haleluya. Every time unapozungumza habari za huruma za Mungu, unazungumza swala la Mungu kushuka na kushughulika na mahitaji ya maisha yako ili akuinue kutoka pale ulipo na kukupeleka mahali pa juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mimi nina uhakika ya kwamba nitainuka. Haijalishi hali ninayopitia sasa, mimi nitainuka kwa sababu Bwana mwenyewe anapita pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umwamini Bwana kutoka ndani ya moyo wako kwamba haijalishi mazingira unayopitia, haijalishi watu wanaona nini, yale unayodhani yamekushinda, mpendwa, hayo sio makubwa sana kwa Bwana. Hayo sio mambo magumu kabisa ya kumshinda Bwana. We serve a merciful God. Na Mungu, unajua huruma za Mungu ni tofauti na huruma za wanadamu. God, tunaposema Mungu ni wa rehema, unajua yani sisi wanadamu tuko hivi. Nikijua Rehema ana shida, yani nikimuonea huruma, huruma ya kibinadamu inanisababisha tu niwe na huzuni kwa sababu yake. Taisi ado maskini Rehema, da Rehema, yani nawaza ile hali yake, lakini nimeishia hapo. That is not God. Huruma ya Mungu haiko hivyo. Huruma ya Mungu ni active. Mungu akikuhurumia, huruma inamcompel kufanya kitu kwa ajili yako. Mungu akikuhurumia inamsukuma kufanya kitu kwa ajili yako. Inamsukuma kufanya kitu. Ndio maana Mungu alipowahurumia Israeli, Biblia inasema akasema nimeshuka ili niwaokoe. Haleluya. Kwenye Isaya anasema kwa mapenzi yake na rehema zake akawachukua mwenyewe kwa mbawa zake siku zote za kale. Hakuishia tu kuwaokoa, lakini alichukua dhamana ya kuwabeba na kuwapeleka mahali watakapokuwa na uhuru na amani na furaha, ambapo hawataonewa tena. Bwana Yesu asifiwe. That is God. Our God is a God of compassion. Ni Mungu ambaye yeye akikuhurumia anachukua hatua. Haishi tu kusema maskini mwanangu huyo anateseka sana. Hapana. He comes to your situation. Anaingia kwenye hali yako. Kama ni kwenye matope atakufuata huko huko. Ndio maana sisi wote vile nasema tulikuwa mautini. Yesu alipokuja akalazimika kwenda mautini ili atutoe sisi ambao tulikuwa tumefungwa mautini na kutuleta mahali pa uzima. Biblia inasema yeye ametuhamisha kutoka mautini, ametuleta uzimani. Ametuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The mercy of God is active. Huruma ya Bwana ni huruma ya vitendo. Haishii tu kukaa na kukuonea huruma, lakini yeye akikuonea huruma ni kwamba amedhamiria kukushika, kukutoa hapo ulipo na kupeleka mahali pa juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu umenihurumia, kwa sababu mimi ninainuka katika jina la Yesu. Hallelujah. That is the mercy of God. Simama juu kwa miguu yako. Huruma yako Bwana yanitosha, huruma yako Bwana yanitosha.